Huwezi kuwa na chako kisha utubu, wakitaka waje, hutaki kwenda. Ni maneno ya afisa habari wa klabu ya Azam FC Hashim Ibwe, ambapo amejibu baada ya tetesi na tuhuma za klabu ya Yanga kwa tuhumu Azam FC kuwa wanawanyanyasa kwenye uwanja wao wa Chamazi, ambapo Hashim Ibwe anadai kwamba, anasema kwamba ni kweli na ndio ndo ile ukisikia kipato huleta majivuno, ndo hiyo. Ukiwa na chako unaamua muda wowote kwamba natumieje, lakini sisi sidhani kama tumewahi kumfukuza mtu. Kwanza naomba niliseme hili kwamba sio kwamba tunatubu, hapana. Hakuna mtu mwenye mpango wa kutubu hata mmoja. Yaani siwezi kuwa na changu halafu nikawaza kutubu. Hakuna wa kutubu. Ukitaka njoo, hutaki nenda. Ndio utaratibu uliopo pale Azam Complex. Uwanja ule ulishatumika na watu wanavyojua wenyewe vitu vya ungaunga. Sisi matajiri wetu waumini sana, ukiwa unafanyafanya kama vile wanavyofanyaga haileti picha nzuri. Sasa hivi ukiwa umekuja kukodi uwanja, tunawasha taa siku 4 mfululizo. Hizo gharama za siku 3 kabla ya mechi tunagharamia sisi, tunawasha taa furu furu mziki. Tuhuma za Yanga zilianza walivyocheza na Azam FC, sio Tabora United, ambapo waliweza kuwatuhumu kwa kudai kwamba Azam FC waliweza kuwasha taa na mwisho wakawa wanafifisha taa mwanga wake, huku akidai kwamba lakini sisi tuna utaratibu mmoja, kila ikifika saa 5 usiku Azam Complex wanafunguliwa umbwa uwanja mzima, na kwa nafasi yenyewe ilivyo kuna namba ya mbwa wasiopungua 30 hadi 45 kwa sababu sio rahisi walinzi kuweza kuzunguka eneo lile lote. Kwa hiyo wanaachiwa wale mbwa. Nafikiri ni vile ambavyo vinawashangaza watu wengi, sababu hawajawahi kuviona. Sio utaratibu ambao wapo nao kwenye viwanja wanavyovitumia. Uwanja mkubwa ule, uwanja una msikiti mkubwa, watu wanaenda kuswali pale, unaungwana watoto. Uwanja ule ni kivutio kwa vibaka. Huu ni ulinzi lazima uwepo, kwa sababu uwanja ule kwa nyuma hivi mtu anaweza karuka ukuta. Hivyo sio kwamba walibadilisha utaratibu kwenye mechi ambazo walikuwa wanataka kucheza na klabu ya Yanga na ndipo akawasha taa, ila ni utaratibu wa uwanja. Uwanja lazima uwe na utaratibu kwa kuwa ni attractive kwa vibaka. Aliweza kuzungumza Hashim Ibwe wakati akiwajibu Azam FC kutokana na tuhuma zilizowatuhumu ili kuweza kuhama uwanja wa Azam.